Bwana, karibu ndani ya OG Family TV. Yes, ukiwa na mtangazaji wako bwana, leo tunataka tukujuze mambo mbalimbali ambayo yanahusu masuala mazima ya burudani, namaanisha kuwazungumzia wasanii fulani hivi ambao wanaendelea kutrend hivi sasa. Bwana, leo katika story yetu moja kwa moja tukuelekea kwamba kuna wasanii ambao wanaendelea kutrend hivi sasa, ni wasanii pia wanafanya vizuri. Pia mmoja wa wasanii ambao tunapenda kumzungumzia siku ya leo ni Rayvanny Vanny Boy, mtoto kutoka Mbeya. Bwana Rayvanny bwana, juzi kati alimtambulisha katika lebo yake mpya ya Next Level Music, alimtambulisha msanii mpya Mac Voice. Yule msanii mpya ya alitoka ndani ya Chege. Inamaanisha kwamba kuna story ambazo zinaendelea ni kwamba Chege analalamika kwamba huyo msanii amemkimbia. Sasa sijui kulikuwa kuna nini, inaonekana kidogo alikuwa anakaa sana muda mrefu bila kufanya mavitu hivi. So design fulani hivi akatokeza Rayvanny, jamaa akakimbilia kwa Rayvanny. Basi story ambayo tunataka tukuletee hivi sasa ni kwamba kuna Rayvanny alienda Mbeya. Basi kuna maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Rayvanny ameshindwa kumtambulisha Paula kule kwao Mbeya wakati alienda kumtambulisha Faima kwao Mbeya. Kwa nini sasa safari alivyoenda hajaenda na Paula wakati kuna show mbalimbali Vanny Boy yuko na Bang na Paula japo anapostiana. So miongoni mwa story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa, miongoni mwa maswali ambao watu wengi wanajiuliza ni kama ni ubuyu fulani hivi nataka tukuletee ni kwamba Rayvanny amekwenda nyumbani kwao jijini Mbeya bila kwenda na mpenzi wake Paula. Hilo ndio swali watu wanajiuliza. Inafahamika kwamba Rayvanny hivi karibuni alikwenda kufanya balaa kwenye tamasha la ngoma za asili maarufu kama Tulia Traditional Dance ambayo liliandaliwa na viongozi chini ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson katika jiji la Mbeya. So inafahamika kwamba Rayvanny ni mwenyeji wa Mbeya, hivyo tangu alipotua uwanja wa ndege Mbeya, kila shabiki akanauliza kwamba mbona jamaa hajaambatana pamoja na mpenzi wake Paula, kwa nini wakati umeona show mbalimbali ambazo walikuwa wanaenda kufanya nje wapi walikuwa naye pamoja, kwa nini safari hii Mbeya ameshinda kuja naye, ambapo akaweza kumtambulisha kwa wazazi wake? So tofauti inavyofahamika kwa Faima alivyokwenda kumtambulisha kwa wazazi wake, lakini hadi sasa haijafahamika. Hivyo baadhi ya watu wa karibu wa Paula wanamwambia kwamba kuna shida, kwani mbona alisafiri naye kwenda kwenye show Zanzibar, Nairobi, kwa nini ameshindwa kwenda naye nyumbani kwao Mbeya? So hii ni maswali ambayo watu wanajiuliza na maswali ambayo story ambayo inaendelea kutrend. Kwa hiyo inawezekana wa jamani hawako sawa hivi. So kwenye mjadala huo kuna mtu maarufu sana ambaye anapatikana ndani ya Wasafi, yeye ni makamu wa rais wa Wasafi, namzungumzia mtu mzima Romy Jons. Alimshauri Rayvanny kwamba muoe tu au kama vipi ampe zake tu mtungo, yani kwamba mpe mimba alafu atulie tu kwamba kama alivyofanya kwa Faima. So hata hivyo wenyewe wameendelea kupostiana kwenye kurasa zao za Instagram, ila Paula alikuwa analalamika sana. Kwa sababu gani? Jamaa design fulani hivi siku hizi anamchunia, yani kwamba mtumii ampigie simu, amtakie usiku mwema kama ilivyo kawaida. So design fulani hivi kama Paula anahisi kwamba jamaa tayari anaanza kuchepuka huko, kuna mtu mwingine ashampata. So hiyo ndio story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa. So ili uendelee kupata story zaidi, basi ungana nasi katika ndani ya OG Family TV. Bwana na sign out. Nilikuwa nami OG, nilikuwa nataka kujuza tu habari chache zaidi ambazo zinahusu burudani. So usisahau tu kusubscribe, kulike, comment, kushare.